Unajifanya mtoto wa mjini, komba komba kila binti wa kwako. Dada yangu mimi hayuko hivyo, yani pale umeyakanyaga. Kama unavyosikia umepatimba kwa Mkapa au shamba la bibi.
Bwaga, basi. Asante kwa taarifa ndugu yangu. Mbwembwe sijifanya malaya konki, kashindikana kwenye umalaya. Basi ni mimi nitamuonyesha kwamba mimi ndo kiboko ya wamalaya. Si unanielewa? Kama niliweza kuuvua utu wangu, niliweza kumkabidhi mwili wangu akauchezea vile anavyotaka mpaka akapatikana hichi kiumbe ambacho leo anataka kukitesa bila hatia. Bwaga, nakuahidi kama mimi ni kipipi betri leo, Mbwembwe umalaya hataacha, ila mimi sitaondoka na nitamkomesha.
Ha? Unajizatiti kwamba wewe ni kipipi betri low. Sasa kama wewe ni betri low, wewe ni betri the end, yani kwamba ilishaisha, imeishiwa makali. Sijui utaweza kuistahimili, ila mimi nakuhurumia tu kwenye hiyo mimba. Itakuja kuporonyoka kwa sababu ya makadhabu yako. Ila tu mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, bumper to bumper, jino kwa jino, ear to ear, focus to focus, wide to wide, close up to close up. Mimi nakwambia nitakupambania kwa hali na mali. Lolote litakalotokea kuhusiana na Mbwembwe, I call me, I come, tutakuja kuua jitu. Kala kabao. Mimi naondoka zangu, ndugu wangu, shoga yangu, shosti. Unaelewa? Lakini nakuachia na homework kubwa. Ichaji kwenye akili yako. Fikiria kwamba.
Vipi?
Safi, shika kaka.
Marahaba. Hivi Zena,
Abe.
siku hizi una tatizo gani mdogo wangu?
Sina tatizo lolote kaka.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Mimi msinione nakaa kimya mkahisi mimi ni mjinga. Si unaelewa? Mimi nina akili zangu timamu na pia nafahamu ninachokifanya. Wewe hujui kama mimi ni kakako?
Najua.
Kwa nini siku hizi umekuwa na dharau sana? Yaani sio wewe tu. Wewe, Omiko na hata mama naona mnanidharau sana. Yaani nyie mnaona kama mimi ni mtu ambaye hajitambui hivi, si ndio? Sasa mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi na akili zangu timamu, najitambua na pia najua ninachokifanya. Sema tu kuna wakati natakiwa uwe mstamilivu unapotaka kukamilisha jambo lako. Sio, umeelewa?
Ndio kaka.
Lakini punguzeni dharau. Hasa wewe punguza dharau. Punguza dharau. Nakwambia hivi kwa sababu wewe ni mdogo wangu wa kike, alafu ni mdogo sana. Yaani wewe ni mdogo wangu wa mwisho. Yaani unaponidharau huwa naumia kweli yani. Si unanielewa? Sababu siku hizi hata nikikutuma nenda kapike, unapika muda unaojisikia wewe. Nikwambia nenda kaniletee maji ya kuoga, unaleta muda unaojisikia wewe. Nikikuita unaweza ukaitika alafu ukazimikia huko huko kimya. Hiyo tabia mimi siipendi. Hiyo tabia mimi siipendi. Si umeelewa? Ipo siku nitakushika nikupige wewe, nimpige kaka yako na bi mkubwa wako pia akiingia kwenye anga zangu, nitajua cha kumfanya. Hapo ndo mtaamini kama ni kaka yenu nyinyi pumbavu. Sababu angalia mpaka sasa hivi yani uhangaiki mambo ya chakula wala nini? Eti kwa sababu kaka hajatoa hela. Wewe mama sikakuachia hela ya kula?
Ndio.
Sasa kwa nini mpaka sasa hivi hujapika? Au kakwambia subiri kaka yako aondoke ndio upike chakula? Eh?
Hapana.
Sasa kwa nini hujapika mpaka sasa hivi? Sasa unanichukia mimi kwa sababu gani? Eh?
Mimi sikuchuki.
Unanichukia kwa sababu ungeponichukia wewe uwezekani unaachiwa hela ya kula, alafu unakaa mpaka sasa hivi hujapika chakula. Ina maana unamaanisha unataka mimi nitoke ndio upike chakula ule. Angalia macho meupe kama paka vile. Roho mbaya tu. Alafu hata bora usingefanana na baba yangu wewe. Sasa nakwambia wewe, namwambia huyo mjinga mwenzio Miko kwamba kaka Kombo amesema hivi, yeye ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Sio, umeelewa?
Ndio nakuelewa.
Atoka hapa nenda kaandae chakula. Alafu niambie kama Kapike ugali nile mimi niondoke nikafanye shughuli zangu.
Hivi mbona mwanamume malaya sana wewe? Mbona uliziki? Na ndio maana unachelewa kurudi nyumbani kwa sababu ya malaya yako, si ndio? Sasa nikwambie tu, kila unachokifanya najua. Na hapa mnaponiona nimetoka kwa huyo mwanamke wako. Nimemwanzisha varangati kwa aibu familia yako mama kumchukua na kuondoka naye. Wewe, wewe ni mwanamume malaya sana uliziki. Sijui una nini wewe?
Hivi vitu vya kuongea.
Kamzalisha.
Kuna nini?
Kaka, huyu mwanamume huyu nimemchoka mimi japo kwa masaa machache tu. Choka huyu.
Wewe. Kwani kuna nini hapa kinaendelea?
Ni vitu vya kuongea tu, samahani, ni vitu vidogo tu ambavyo vinaongeleka.
Sasa nisikize. Kaa hapa hivi nitakukuta. Afu wewe tuondoke hivi.
Kuna mwanamke muuza chips. Kasema ameachana naye, yupo naye, nimemkuta naye leo. Hapo anachukua mimi poa. Na bro, unajua jinsi gani mimi ninavyopenda mwanamke?
Mungu
Eh? Ah, wewe uendi wewe.
Nenda nyumbani.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi, si ndio? Eh? Na kwa hiyo maana umetoka mtaani hivyo, si ndio?
Ndio.
Nguo ziko wapi?
Nimeziacha huko.
Yaani mtu mzima na mandevu yako unatoka huko unatembea mtoto watu tumbo wazi nini, ujisikia aibu.
Nyanyuka hapo unifate huko. Nataka niongee na wewe.
Lakini mbona nikukuuliza masuala ya kazi unakuwa mkali sana? Kwani shida nini?
Alafu naomba unisikilize. Mimi napendaga nikimwambia mtu kitu mara moja tu awe muelewa. Sijui umenielewa? Nimeshakwambia swala la kazi na wewe hebu achana nalo kabisa. Mimi ndo najua. Tena nazungumza leo mara ya mwisho. Unapokuja nyumbani kwangu sitaki kabisa nikusikia unazungumza kuhusu mambo ya kazi. We kama nakuleta mapenzi basi njoo kwa ajili ya mapenzi. Mambo ya kazi na mimi wewe nakuhusu nini? Eh?
Sasa utakaje tu bila kazi?
Sitaki.
Vipi, shikamoo.
Marhaba.
Kaka, shikamoo.
Marhaba.
Nkanoni na nini?
Nenda kachukue chochote kile. Mradi tule hapo.
Ah, sawa, baada kidogo.
Umenielewa?
Lakini mimi nakupenda ndio maana nakujali.
No, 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 no. Na naomba leo iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga hapa.
Basi nisamehe.
Nisikilize.
Mimi kwa sababu nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda bila kazi? Sikiliza wewe. Naomba inuka. Naomba inuka. Alafu sasa kwa sababu umekuwa sio mwelewa, naomba hapa iwe mwisho na mwanzo kukanyaga mguu wako hapa.
Kombo please, mimi nakupenda. Basi mpenzi wangu nisamehe.
Nikusamehe. Nikusamehe.
Shoga yangu, nimekuja tena.
Karibu sana.
Kuhusu huyo mwenetu Kombo. Hapa juzi nilimuita Kombo nyumbani.
Ndio.
Kombo alivyokuja nyumbani kwangu sio Kombo yule ninayemjua mimi. Kombo ninayemjua mimi hayupo, bali Kombo aliyekuja. Mimi nadhani hapa pana tatizo. Kombo amekuja nyumbani kwangu mchafu. Kombo amefikia mahali anavaa pensi na koti la suti. Alafu isitoshe Kombo nilimpeleka kazini.
Na kule kwenye kazi walimpenda kweli Kombo, wakataka wampe mpaka na advance. Kombo akakataa kata kata. Sasa mimi naona shoga yangu, kama ni kuomba basi tukazane kweli kuomba, na la sivyo basi tuangalie hata upande wa pili huku kwa mtaalamu tumpeleke Kombo. Kombo huyu watakuwa wamemchezea, mbona hakuwa hivi?
Kwa hiyo kilichokushtua wewe alivovaa, kuvaa pensi na koti, wewe ndo kimekushtua sana. Hasa kuhusu mavazi, ni ajabu gani mtu kuvaa pensi na koti? Mtu sasa hivi si vijana sasa hivi wanavaa vyovyote tu, wanavaa tu vyovyote, mtu unavyoamua unavaa. Sasa wewe unaona ajabu gani?
Lakini Kombo hakuwa hivyo. Kombo ninayemjua mimi alikuwa ni Kombo smart. Kama anavaa jeans basi atavaa jeans yake nzuri na t-shirt, sio haya majinsi ya kuchana chana. Kombo hakuwa hivyo. Mimi nakwambia shoga yangu, hapa pana tatizo.
Kombo hana tatizo lolote, yuko vizuri tu, ila nakushangaa wewe tu unampachika matatizo, lakini Kombo hana tatizo lolote eh? Kama kuvaa kavaa, lakini wewe unakuja hapo unasema na tatizo, sijui tuende kwa huyu, sijui tuende kwa huyu. Haya, shida yako kwanza kubwa nini kwanza? Kuna siku Kombo alinyanyua mguu wake akakuja kukugongea mlango, anaomba mboga au anaomba sukari?
Hapana.
Kuna siku alikuja Kombo kuomba msaada wote tu, kama anaumwa umpe hela hospitali, alikuja?
Hapana.
Haya, unaumia upande gani?
Yule ni mtoto wetu. Maisha leo utaishije bila kazi ndugu yangu?
Sawa, ni mwanetu, nimekubali, sijakataa. Lakini kinachonishangaza mimi, jasho linakutokaje mzigo hujaubeba? Wewe mzigo hujabeba, jasho linatokaje? Ndio maana wale anakuambiaje, ngoma si yako, umevaa kibwaya. Hebu niambie wewe, kitu gani kinachokuuma au kinachokuumiza kwa maisha ya Kombo mpaka uje hapa uniambie umemtafuta sijui nani, sijui twende mahala fulani? Wewe nimeshakugundua wewe. Wewe ushonge na mganga wako huko, umtushe mwanangu mzigo ili unimalizie mwanangu. Sasa kamwambia aliyekutuma, hatujaamka hata jogoo hajawika. Mwanangu mimi wewe shoga humpati. Shoga yangu. Sasa hapo ndo umekuja kunichokoza na kunivuruga akili yangu.
Shoga yangu, kumbuka Kombo ni mwenetu. Na mimi lengo langu ni tumsaidie tu.
Ehe.
Lakini naona umefika mbali.
Sio nimefika mbali. Hapo sehemu ya msaada hapo unamsaidia nini na mpaka umie? Wewe si rafiki wa kweli. Wewe ni rafiki mnafiki na mzandiki. Lengo lako niangamizie mwanangu. Sasa kwa upande huo mama umechemsha. Kinachoendelea hapa, umetokea njia hii. Beba viatu vyako. Uwezi unaviona vizito, shika mkononi, tembea peku. Na ukinyanyua mguu wako hapa leo, mimi na wewe leo ushoga ndio basi. Siwezi kuwa na rafiki mnafiki mimi.
Mbona unafika huko? Mimi lengo langu lilikuwa zuri tu.
Shoga yangu, rafiki mnafiki simtaki. Tena mnafiki mzandiki, vaa viatu vyako ondoka. Uwezi shika viatu ondoka peku. Kabla na huko unakokwenda ukawaambie kabisa kwamba mimi siingiliki. Kwamba akae mwezi, akae mwaka, akae miaka mitatu hana kazi, wewe inakuhusu nini? Utoke utokako huko tumpeka huko nyo, una haya wewe. Na usirudie tena. Na leo umekuta hawajaja kichwani. Ungeondoka na mikwaju hapa.
Duniani tunapita, duniani tunapita, ukweli tusijisahau, duniani tunapita.
Nimekuita hapa tuongee kiume. Hivi unachokifanya unakiona kiko sawa kweli? Yaani wewe unajua kabisa yule ana mimba na yule dadangu mimi, kinachompata naumia mimi. Alafu unaenda kumchanganya na wanawake wengine. Unajua kwamba kuna madhara tena, hasa siku ya kujifungua. Wewe Nilo,
Shemeji, kwanza mimi nikuombe radhi, nimekosea na nilifanya hivi sio kwa kupenda. Kipindi kile nilivyosema nitakuja kule nyumbani nikawa sijakuja. Sasa nilivyokaa huku Nikaa nimepata mahusiano mapya. Kwa hiyo naomba nisamehe tu kwamba naahidi sitakuwa naye tena na nitaachana naye.
Hivi unajisikia unachoongea? Nitaachana naye, haitojirudia. Kizembe tu ni kikawaida. Wewe. I say, nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. La hampate nyie, afu karaha nipate mimi. Wewe unanichukuliaje wewe? Unajifanya mtoto wa mjini. Komba komba kila binti wa kwako. Dada yangu mimi hayuko hivyo, yani pale umeyakanyaga. Kama unavyosikia umepatimba kwa Mkapa au shamba la bibi. Huyo mwanamke ulionaye unaachana naye. Yaani unataka unaachana naye, hutaki unaachana naye. Na kama hutoachana naye, nitachokuja kukifanya hii dunia itanishangaa.
Una nafsi mbaya wewe, ewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita,